Babe. Ai. Ah, wait, babe. Ah, wait. Babe, tutulie babe.
Unataka nini?
Sasa ni nini mbaya surely? Eh? Mbona una behave hivi? I've been trying to call you since yesterday. You're not picking my calls. You're not replying my text. Kwani what did I do wrong?
Umesahau venye jana ulikuja kwa station ukatupiga matusi.
What do you mean mumeshika wahalifu alafu mumewaachilia waende? Ati wametoroka? Eh? What are you saying?
Ni makosa tu kidogo imetokea, but next time.
Next time nini? Acha kuniambia mambo ya next time. Hiyo next time itarudisha simu yangu. Eh? My phone itarudi. Which I have very important documents which I need urgently.
Hey, Ona. We are very sorry.
Nye, very sorry for you, very sorry for what? For what? You are very stupid. Let me tell you, you are very stupid. You police officers are very stupid. Nonsense. Ni kazi ni kukaa tu hapa, mnakula tu mali ya umma. Eh? Taxpayers money, tunalipa pesa nyingi sana na mko tu hapa. Mnakula tu. Ona vile mnakaa kama mayatima. Eh? Huyu hata hajui kufunga shati. Unafunga hiyo ni uniform unafunga hivyo. Eh? Kazi ni kukula tu. Tukikitambi, kumea tu kitambi, kufura tu. Hakuna kazi nyingine mnajua. Ati mnashika watu. Very stupid. Sio wewe nilikuwa natusi, ni hao polisi wengine wawili.
Usijaribu kujitetea na nilisikia vizuri sana ukisema you cops are very useless. I'm part of those cops, so you're also referring to me.
Hapana, sio hivyo babe. Unajua venye mimi nakupenda. Wala siwezi kakutusi. Si unajua tu venye mimi nakupenda. In fact, nilikuwa nataka kusema all of you police are very stupid, very careless, very reckless. Apart from my lovely sweetheart who does her job diligently, faithfully, the prettiest cop in East and Central Africa, the apple of my eye, the beat of my heart. Unaona vitu kama hizo. Lakini sasa nikakumbuka una prefer relationship yetu ibaki private, unaona? So nika generalize tu ndio kusikuwe na suspicion, but kusema ukweli mimi siwezi kukutusi. Unajua venye mimi nakupenda. Unajua venye roho yangu huwa inayeyuka nikikuona, surely.
Which arms do you use?
Chance tena kwa nini?
Because you always find a way to make me calm down.
Basi unajua that is my duty to keep you happy, to keep you
Acha kunishika kwa barabara.
Pole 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 kwa kufanya kazi yako afisa.
Unakwanga mjinga.
Hapana, sio ujinga. It's just that I'm stupidly and madly in love with you. Unaona? Ni mapenzi, mapenzi inaweza fanya mtu afanye vitu zingine. Unaona? So nikupeleke job ama?
Ukinifikisha kwa station nitakutreat kama criminal.
Ai, acha hizo babe. Hapana.
Mkubwa, nikuulize, tukienda ushago tutajuaje pali Spider anaishi?
Wao wenyewe watawatafuta.
Watatafuta.
Nani sasa?
Hey, mbona watutafute?
Hiyo time mkifika huko ushago mtakuwa maceleb. They'll be very much interested to work with you people.
Hai, tunakuwaje maselebu mkubwa?
Maseleba aje tena?
Kwani nini ya maana takuwa tumefanya kwani?
Sikizeni hapa. Mkifika ushago, just give me a call. Ndio nianze hiyo process ya kuwafanya mtrend. Sawa.
I really wonder how SP is going to make us trend.
Hello guys, I have just woken up energetically and today I want to show you how I start my day with Pocket Broker and how it helps me trade from anywhere. Let's get into it. Everyone has their own morning ritual. As for me, I start my day with a couple of trades on Pocket Broker. Imagine it takes no more than 15 minutes and help me kickstart my day while making money just in the morning. Let me show you in practice how it looks. So, here is the chart. I am testing simple strategies and making decisions for myself. Look, I'm going to click just here. And there it is, a successful trade. The best thing about Pocket Broker is that it's a pocket platform. It's always with me. I can open it on my phone at a go or even at home on my computer. And imagine there are no restrictions at all. You just need to have good internet connection and you can trade anytime, anywhere. Let me show you how simple it is to add the Pocket Broker icon on my home screen. The first thing to do is to open the Pocket Broker platform in the browser. Tap share, add to home screen. As simple as that. I have the Pocket Broker icon at my fingertips. And by the way, for the Android users, there is an app in the App Store that is very convenient for you. The platform is intuitive with tips and training for beginners. Plus, you can withdraw your money in your preferred currency and there are no commission at all. Everything is quick and straightforward. Also, make sure to check out Pocket Broker's Telegram channel. There's a lot of useful information there. Trading tips, strategies, and updates all in one platform. I'm going to leave the Telegram link under this video so that you can join and stay updated. For those who value freedom and mobility, Pocket Broker is perfect for you because there is no need of spending half a day in front of your monitor. Trading is always at your fingertips wherever you are. For those who want to get started with Pocket Broker, click the link on my description and register. And when you're registering, remember to use my promo code so that you can get 100% bonus when you make your first deposit. Also, remember to check the Telegram link under this video for more useful information. Start your morning rituals today with Pocket Broker. And remember, trading is all about consistency. I wish you good luck as you start your trading journey. Dero. Nakuambia leo safari imekuwa refu bana jo. Huku kunanuka tu shago.
Huku sasa ni wapi?
Bana huku ndo tumetumwa bana jo. I hope tutasurvive. Fanyaje? Nipatie simu nipige OSP. Tumekawia kwa hiyo barabara.
Man. Umesikia njaa mzaa. Uko nisikia njaa?
Hata kwanza tubonge na yeye. Sikia vile atalia. Hello. Ah, tumeshafika. Ah, okay, sawa sawa basi.
Ngoja, amesema nini?
Amesema tuingie kwa hoteli yenye iko na TV, tugoja around 10 minutes tujue tukitrend.
Sema wala.
Wala, buda nakwambia tunakuwa maceleb. Maceleb.
Ah.
Eh?
Ngoja.
Ah, hii ni bar.
Hii sio tu.
Hii ni bar. Fanyaje Dero?
Eh.
Tuingie kwa hii. Ndio. Dero, huku na TV.
Nimeona.
Hapo sawa, hapo sawa.
Ingia tujione.
Dero, umesikuwa na expect kupata TV kwa hoteli ya ushago.
Pia mimi bana, unajua hata imeshinda kwako. Unajua kwako kuna TV.
Wewe brother, kwangu niko na mbulu. Niko na mbulu wewe.
Wewe, ile unaita mbulu wewe.
Usicheze na keja yangu brother, niko na mbulu. Unasikia mimi niko dhani tukikaa huku utapata TV kia mgongo.
Mimi nakwambia kwanza, mimi kwanza nilikuwa nimeboeka kwa ile gari. Uliona ule mtoto alikuwa anatuangalia?
Huo mtoto alikuwa na utuni aje.
Unasema hivyo ndio ulikuwa unataka kunyonya kinyonyi chake.
Hapana.
Kama si mamake kuangalia.
Sasa unaona sasa mtu huyo mnyonyi hapo ameishika vizuri. Waiter. Waiter.
Yo!
Yoka utodalie. Sasa hivi nakwambia bwana.
Aha.
Hiyo mnyonyi yake hapo ameshika vizuri. Sasa ndio nilikuwa nataka at least ni snatch.
Na ulikuwa
Nilikuwa nataka kuisnatch.
wewe.
Nijiekee nikunywe.
Huyu mama alikuangalia ile design yenyewe. Alikuwa kidogo akupige bro na
Na macho zingine kubwa
Mũrĩega?
macho.
kubwa. Tuliega.
Ndĩmwenderie kĩ?
Turehere niĩ ndehere cai na pizza.
Ai, gũkũ tũtiendagia pizza.
Gũtirĩ pizza?
Aca.
Ĩkĩrĩa ĩngwacĩ tumbukiza.
Onayo gũtirĩ.
Gũtirĩ? Ai ke mũkawa wanyu mwendagia kĩ?
No ũnyuire cai na mandathi.
Mandunya. Huko kona mandunya marehe.
Haya, ĩwe ngũrehere kĩ?
Ah, mimi ni deresha ina shafasi.
Mzito, ulijulia wapi Kikuyu?
Mambo yangu hayo.
Acha ufa wewe. Amani julisikia tunakuja Kikuyuni ukasema lazima ufanye research.
Unajua lazima mtu ajipime. Sio unaelewa hii maneno.
Enyewe brother, lazima msiajipinwa walai.
Na KADUSKO nikuulize. Ama Karo ana plan aje kutufanya tu trend?
Bidero, I guess. I think labda makarao wanataka kutangaza kwa TV waseme sisi wawili ni watoto wa president na tumetoroka Nairobi tukaenda Murang'a. Na in case mtu yote atuone aende police station aripoti ndio tukujiwe huko.
Oh. Ndio akina Spider kituona watu kidnap alafu watishe serikali pesa.
Exactly.
Brother!
Hii ni setup.
Ukweli. Enyewe.
Mimi nakwambia serikali wanakuanga wajanja.
Enyewe KADUSKO.
Gava, au ucheze na gava.
Wa. Enyewe.
Ucheze na government of
Tulia KADUSKO. Na watajuaje pali tuko?
Nice, ni obvious. Wana track simu, wanakuja pahali tuko, wanashika kina Spider, alafu sisi tunaokolewa. Ha?
Hivyo tu ndio venye itafanyika.
Hivyo ndio itafanyika brother. Mimi nakwambia hapa akili au ucheze na akili ya serikali. Hey, waiter. Ai, sayo sio nayo ikalile muno.
Ndagĩka ĩmwe.
Hiyo chai imekaa kwani wanapika na nini?
Nimeshangaa.
Ama ndio wanaenda, ama ndio wanakamua.
Wĩ mwega mwĩroreri wa Kĩrathimo TV, ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa ceceni ĩno itũ ya Kĩrathimo TV, kũrĩa twamba kũrũgamia tabarĩra citũ nĩguo tũkũrehere mohoro ma hinahi marĩa marĩkia gũtũkinyĩra mũthenya wa ũmũthĩ.
Dero.
Tũrakũmenyithia atĩ.
Ai, waiter. A station ĩno ndĩranyita.
Reke njũke.
Ai, ĩkanga ũke ũcenjie mani, kwĩna kũndũ twenda kwĩyonera waiter.
Haya, ndagĩka ĩmwe.
Harakisha, harakisha bana. Ndĩranyita wega, ndĩranyita wega waiter.
Reke ndĩmũcenjerie.
Hujambo msikilizaji.
Hau, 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 hau. Acha kulia kaa umbo wa.
Ni nini?
Ni hau.
Hii ni taarifa ya dharura kutoka kituo cha Sufuria TV ambapo tunakupikia na kuandalia habari motomoto.
Ya, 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 ya. Wameanza na picha yangu.
Nakuona.
Hiyo ni kumaanisha yako ndio next.
Tunapokea taarifa rasmi kuwa mhalifu kwa jina la KADUSKO ametoroka na sasa yuko katika eneo la Murang'a katika kijiji cha Gacharage.
Inasemekana kuwa mhalifu huyu amejihami kwa silaha na ni hatari kwa usalama wa wananchi. Maafisa wa usalama wamesambazwa kote kijijini kumtafuta mtu huyu na juhudi zinaendelea kuhakikisha kuwa ametiwa mbaroni haraka iwezekanavyo.
Wakazi wote wa Gacharage wanahimizwa kuwa waangalifu na kutowasiliana na mtu huyu. Na ikiwa utaona mtu yoyote ambaye unaidhani ndiye mhalifu huyu, tafadhali piga ripoti kwa kituo cha polisi kilicho karibu nawe. Tafadhali usijaribu kumkamata mtu huyu ukiwa peke yako, kwani anaweza kuwa na silaha hatari kama vile bunduki, bazuka na hata makombora. Badala yake, piga ripoti kwa maafisa wa polisi ama kupitia nambari za dharura zilizo rasmi. Wanaopata habari hii kutumia redio wanahimizwa kuingia katika mtandao wa kijamii wa Facebook waangalie picha zake ili kuweza kujua anavyokaa. Facebook anajiita KADUSKO Kamau Okunda. Habari zingine utazipata saa 1 usiku ukiletewa na Lizard Taabu. Ni mimi wako Marian Obondo.
Nĩmwamuona? Athiĩ kũ mũici ũcio? Ndangĩconoka agĩũka kũgũra haha.
Pala! Ili ujinga. Asa wanakaaji walai. Wanatupatiaje kazi alafu wananifanya the most wanted criminal in Kenya?
Unajua KADUSKO, mimi nakublame. Kusema ukweli juu wewe ndio ulikubali kazi. Na nilikwambia KADUSKO tusifanye hii kitu. Wewe ni nani?
Hebu ngoja kwanza. Wewe kwanza hujafanya the most wanted criminal mbona?
KADUSKO tulia.
Mbona hujafanya the most wanted criminal?
KADUSKO tulia, tulia.
Tulipewa kazi pamoja.
Mimi sikuwa najua bro.
Tulipewa kazi pamoja.
Ah.
Mbona hujakuwa wanted? Hello?
Habari yako celeb?
Unaita nani celeb? Unaita nani celeb? Wacha kuniita hivyo. Yaani unanipatia kazi alafu unanifanya the most wanted criminal in Kenya. Mbona?
Tulia. Tulia KADUSKO.
Situlii. Situlii hadi uniambie mbona unipatia kazi alafu unifanya the most wanted criminal in Kenya.
Okay, eh. Ah, okay, tulia eh. Unaona hiyo plan ya kukufanya wewe kuwa wanted is part of our plan ya kutusaidia sisi kushika huyo Spider.
Hai. Kiaje?
Sikiliza hapa KADUSKO. Spider ni mwizi kama wewe. Na obviously wezi hufanya kazi na wezi wenzao. Kwanza hizi habari zikimfikia kwamba kuna mtu most wanted ametorokea huko Murang'a, hata kutafuta ndio muweze kufanya kazi pamoja.
Okay, atanitafuta kiaje na mmeniweka the most wanted criminal in Kenya? Nitawezaje kutembea huku around nikiwa wanted?
Ah, in the breaking news, your Facebook name was also mentioned. And we did this intentionally to make it easier for Spider in case anakutafuta. He will just inbox you via your Facebook account.
Hapo napo mkubwa mmetumia akili.
Na mimi naona unauliza, mbona mjaniweka wanted na mlitupatia the same mission?
Ah, sikiza hapa kijana eh. Unajua tuliona tukiwafanya nyinyi wote wawili kuwa most wanted, it will be very difficult for you two to survive huko ambako mko. So tukaona wacha tufanye one of you kuwa most wanted, ndio the other person ikuwe rahisi kuweza kusaidia huyu mwingine kufanya vitu ambazo the wanted person cannot do, kama kwenda kwa soko, crowded places na kadhalika.
Hapo napo mlichora. Hapo napo mlichora mkubwa. Okay, sawa sawa basi nimeelewa. Wazi. Dero. Si nilikwambia serikali iko na akili.
Wewe umepiga kelele.
Yo wasi. Unachiki udingo mwenye anatresiwa. Si tumtafute pia tumweke kwa kikosi yetu.
Hiyo ni idea fiti mkuu. Unasikiaje hiyo? Imagine akuja to join. Kunusikiangi two are better than one. Sasa imagine five. Imagine five. Kwanza nimesikia hiyo jina kwanza ako na masiraha. Hiyo jina si umesikia kakadu whatever, hiyo jina inakaa pesa. Buda naona ukibuy Range Rover.
Ala.
Ilete kwa kikosi.
Unaonaje Spider?
Itakuwa riski.
Mbona?
Huyu jamaa si sura yake imetembea mtaa yote. Eh? Tukionekana na huyu jamaa sitaitiwa mambanga tu tubambwe. Nyinyi mkwage mmechora hizi vitu. Sitako nawasaidia kufikiria manichi, sawa?
Kweli tumekupata dosi.
Njoro.
Maana ni kiongozi.
Kunipima pima. Huyu jamaa apige shughuli kivyake, sisi tupige shughuli kivyetu, sawa?
Dosi ata nice. Chunguza katikati kwa. Tutoe hizi mangozi za ufala. Kanini? Boss man.
Yeah, woza Spider.
Halo.
Unadungiwa?
Na nani tena?
Bossman jo.
Amana boss man, halo.
Fika.
Kichele Njoro, kichele wewe.
Ndio hiyo.
Uradi bana.
Wala cheza.
Oya.
Kumbe.
Manich kadha kadha.
Si ndio?
Wazi wazi. Semaje?
Rada big man.
Bibi.
Tenjeka hapo ndani. Si uchepe na bossman bana tujue anadai aje.
Kondakas. Wazi wazi.
Wazi.
Moral, moral.
Mana bucha. Chiki umseve yaka eh.
Bucha, bucha man.
Bucha man mbaya.
Finisher.
Alo alo ya we tulia ya we cheza
Ndo mimi. Usiingize hizo.
Mali kwa mbali.
cheza chini wewe.
Njoro.
Kichinjio. Hapa tu.
Mwache uoga za kifala.
Hapa tu.
Bana.
Shughuli zangu hizi.
Eh.
Simesema tunatoka kwa block.
Ah, lazima.
Lazima.
Shava shava.
Cheza cheza cheza.
Halo, habari ya tajiri bana.
Ah, poa sana. Biashara inaendeleaje?
Ah, kazi inaendelea fiti bana. Mi hata nilikuwa nangoja tenje yako ndo sasa nikupange juu nao nyama imejaa kwa wingi.
Ah, nitatumana kesho nyama ichukuliwe juu kunako demand iko very high.
Bas. Sasa mkiniambia hivyo mimi ndo nafurahia. Juu sasa inanimotivate naiba mambuzi mingi huku eh.
Ah, hapo sawa, hapo sawa. Ah, anyway, nilikuwa nakupigia juu kuna kazi fulani nilikuwa nataka kupea kiasi.
Kazi gani hiyo?
Kuna huyu jambazi amekuwa kitrend kila mahali, sijui kama umemuona.
Ai bana, ai bosi bana, I hope udai tupige naye shughuli.
Hapana. Huyu jambazi ndio aliniibia simu yangu. Nataka umtafute, umfinya finye hadi upate hiyo simu yangu.
Lakini huo jamaa tutampata wapi na venye hii mtaa bana ni bigi bana.
Niko na namba yake. Nitakupatia namba yake, umpigie simu, mwambie we ni jambazi kae na unataka mfanye biashara. Unaona? Alafu mkipatana upate simu yangu, alafu muue.
Sawa bosi. Nyama fresh. Yeah.
Come in.
Inspector!
You're excited, SP. What's up?
Kubwa. Our plan just worked.
Which plan?
KADUSKO just called. Akaniambia kwamba Spider reached out to him na angependa waweze kufanya hiyo kazi yao pamoja uhalifu.
Yes, congratulations for this brilliant idea.
Thank you sana mkubwa.
Now, we are this close.
Yes. Yes.
Closer to catching these criminals. Hapa.
Yes. Very close. And mkubwa, niliambia KADUSKO akipatana na huyo Spider pin location, alafu sisi tuanguke huko na ubaya.
Tayarisha kikosi.
Yes.
Immediately he sends the pin, we move.
Yes, sir. Yes, sir.
Full force.
Yes, sir.
Full force. Sio mchezo.
Yes, sir.
You're doing a good job.
Yes, sir. Inspector, allow me to prepare the troop.
You're dismissed.
Thank you, sir.
Asante Mungu. Finally, we are close to catching these criminals. Ah. Finally, finally.
Chunga, chunga, chunga.
Man. Ayo, KADUSKO.
Eh?
Nimeona zile vitambaa za red, si ndio zile pale?
Bas. Alisema Tukiona vitambaa za red tuzifuate, tutatokea hadi pali yako. Si ndio?
Changamke, changamke.
Sasa tuchangamke. Hamjambo wangwana. Hello cousins. Hi. Hapo poleni sana kwa kuingia kwa shimo ya mnyama mwenye mlikuwa mnawinda. Poleni.
Kiasi. Oya. Unachikinyi wawili. Nyi ndio hawa wanyama.
Ai, kiaje, si hatuna ubaya. Tumekuja tu mkutano huko, hatuna ubaya.
Oya, oya, tulia. Simu iko wapi?
Simu.
Simu yenye mliiba?
Tenje.
Simu, kusema ukweli, si tunakuanga waizi Nairobi na tumeiba simu mingi sana. Sasa sijui ni gani mnaongelelea. Tumenyonga watu wengi sana.
iPhone 16 Pro Max. Yote yenye nyinyi mliiba, mwenye mliibia alikuwa apatie ganji. Mkajifanya wajanja, si ndio?
Hey.
So, tenje iko wapi? Na sitajirudia, simu iko wapi?